Karibu Tuzo Online.
Baada ya taarifa ya mwekezaji wa klabu bingwa Tanzania Bara Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo kukasimu madaraka ya wenyekiti kwa aliyekuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Salim Abdallah Try Again. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mo Dewji aliweza kuthibitisha kukasimisha madaraka hayo kwa Try Again kupitia video yake ambayo iliwekwa kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii mapema hii leo Jumatano Septemba 29. Mo ameweza kuwatoa wasiwasi mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kwa kuambia kuwa kukasimu madaraka yake kwa kiongozi mwingine wa bodi hakumaanishi kama yeye anaiacha klabu ya Simba, bali ameamua kujipa muda wa kuendelea na mambo mengine. Baada ya taarifa hiyo, Haji Manara kama kawaida yake hakuweza kukaa kimya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye ameweza kuandika, Bernard, nimemisi comment zako katika peji yangu. Hebu tupe comment kuhusu Mohamed kuumwaga. Nini shida? Maele au bilioni 20 za Chupli? Wajumbe wa bodi wameanza kuhoji. Najua wametaka kujua zimewekwa benki gani na Mohamed kachukia kuulizwa. Bernard, hebu tujibu basi faster. Bernard akamtagi pale Bernard Morrison. Kama ulikuwa ufahamu tu ni kwamba Try Again aliwahi kuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club baada ya sakata la Evans Aveva, na amekuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika kipindi cha miaka 4 ya uwenyekiti wa Mohamed Dewji. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.
Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Naomba kutoa taarifa kwa wanasimba wote na washabiki na wanachama. Labda nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanasimba. Mmetuunga mkono kwenye miaka 4 ya uongozi wangu kama mwenyekiti wa bodi. Nataka nitoe shukrani za dhati kwenu wote, kwa nini bila nyinyi washabiki, wapenzi na wanachama wa Simba tusingeweza kufika hapa. Naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club, lakini pia wajumbe wa bodi kwa kunipa ushirikiano mkubwa kwenye uongozi wangu wa miaka 4. Kwenye hizi miaka 4 tumepata mafanikio makubwa, tumeweza kushinda ligi mara 4 na kufanya vizuri kwenye Champions League. Muda umefika kwamba mimi kama Mohamed tumefanya mkutano tarehe 21 mwezi wa 9 2021 na tumekubaliana kwamba mimi nita step down kuwa chairman wa Simba Sports Club. Naomba sana wana Simba msifikirie kwamba mimi nimeondoka kwenye Simba, bali bado ni mwekezaji kwenye Simba, ni mwanahisa kwenye Simba, naipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba mpaka siku yangu ya mwisho. Tumekubaliana kwamba kwa kuwa mimi muda mwingi sipo nchini na nasafiri sana, tunahitaji mwenyekiti wa bodi ambaye anaweza kuwa kuiongoza club na uwepo wake ni muhimu sana. Nimekuwa na makamu wangu ambaye anaitwa Salim Abdallah Mohen, Try Again. Kwa makubaliano ambayo tunayo kati yangu mimi mwekezaji na Simba Sports Club, nachukua fursa hii kumteua Salim Abdallah Mohene Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Salim ana experience kubwa sana kwenye uongozi wa Simba. Huko nyuma ameshawahi kuongoza, lakini pia tumeweza kufanya kazi vizuri sana kushirikiana kuijenga Simba kwenye miaka 4 hizi. Kwa hivyo namtakia kila laheri na nitashirikiana naye popote akitaka uongozi wangu au mwongozo wangu, mimi niko tayari kushirikiana naye. Kwa hivyo mimi nataka nimpongeze Salim na nimtakie kila laheri. Mungu amtangulie na awatangulie wote wajumbe wa bodi wa Simba Sports Club. Mimi bado nipo, mimi nitaendelea Kujishirikisha zaidi kwenye youth development ya Simba Sports Club, kujenga miundombinu ya Simba Sports Club, na bodi itashiriki zaidi kuendesha club kwa kila siku. Kwa hiyo tulifanya huo mkutano wiki iliyopita na tumekubaliana kwamba naomba mimi na ni maisha, unapiga hatua, umekuwa kwenye uongozi, lakini unafika pahali pia unaachia wenzako waweze kuendelea na uongozi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Simba Sports Club na mwenyekiti mpya wa bodi Salim. Asanteni sana wana Simba. Simba